Kama bado huja subscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize alamba dili nono kwa Haji Sunday Manara la kutunga nyimbo ya Zailisa pamoja na Haji Sunday Manara. Na ukiangalia Haji Sunday Manara na Zailisa ni kwamba penzi lao limekuwa la moto sana. Penzi la Haji Sunday Manara na Zailisa limekuwa ni penzi ambalo limekuwa likiwavutia watu wengi sana, hususan tunapokaribia kumaliza mwaka 2023. Sasa siku ya jana ni kwamba Haji Sunday Manara ametoa ofa kwa msanii Harmonize, lakini pia kwa wasanii wengine kama wataweza kutunga nyimbo ambayo itazungumzia penzi lake na Zailisa, kwa sababu ndo kapo bora kwa mwaka 2023, na anasema kwamba ndoa yake itakwenda kuhudhuriwa na mastaa wakubwa zaidi duniani, hususan akiwemo Lionel Messi na Ronaldo na watu maarufu zaidi duniani. Ndoa hiyo itafungiwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na anasema ndoa yake itakwenda kuvunja rekodi na itakuwa ni mfano wa kuigwa kwa ndoa zake zote ambazo amewahi kufunga. Hiyo ni kauli ya Haji Sunday Manara, na ameahidi kutoa kiasi cha fedha milioni 50. Kwa hiyo wasanii wengi sana ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuandaa wimbo huo wa mpenzi wake mpya wa Haji Sunday Manara. Kipaumbele kikubwa ni kwamba Harmonize na Diamondplatnumz na Alikiba, hawa ndio wasanii pekee ambao wanatizamwa kwa 100% kwamba wanaweza wakaachia ngoma kali ambayo itawakosha Haji pamoja na Zailisa. Ni mwanadada ambaye amejaliwa umbo zuri, na mpaka sasa hivi ni kwamba Haji Manara na Zailisa wapo mbugani huko, wapo kwenye mbuga za wanyama huko kwenda kutalii, lakini pia Haji Sunday Manara amekuwa akimpenda sana mwanadada huyu ambaye aliwahi kuwa mke halali wa Dulla Makabila. Na kama unavyofahamu Harmonize ni mwanamuziki ambaye anajua sana kuimba nyimbo za mapenzi. Ukiangalia nyimbo ya Nitaubeba ambayo alimuimbia Kajala, ni moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kufanya poa sana. Alikiba ni fundi wa kutunga nyimbo za mapenzi, achilia mbali Sukari ya Warembo Diamondplatnumz anajua sana kutunga nyimbo za mapenzi. Hatujajua nani anaweza kuibuka kidedea wa kutunga nyimbo hizo za mapenzi, hasa kapo hii bora kabisa ya Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. Kiukweli Haji Manara anasema kwamba ni wakati sahihi wa yeye na Zailisa kutungiwa nyimbo ambayo nyimbo hiyo huenda ikavunja rekodi ambayo itakwenda kuzungumzia mahusiano yake yeye na Zailisa. Na tayari Harmonize na timu yake ya Konde Gang wamekwisha ingia location, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Haji Sunday Manara ambaye huwa haishiwi mbwembwe anasema kwamba katika maisha yake yote Zailisa ni mwanadada ambaye ni mrembo kweli kweli. Lakini pia Zailisa ni mrefu ambaye ana umbo fulani hivi kama Ratwiga. Na Haji Sunday Manara amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana wanawake wazuri na ana uwezo wa kumtaka mwanamke wa aina yoyote amtakaye, na hakikisha anatumia fedha nyingi sana kuhakikisha anamnasa mrembo wa aina yoyote. Na Haji Sunday Manara takriban kama miezi 6 hivi imepita, ni kwamba alimwagana na mpenzi wake Rushaynah, ambaye penzi hilo lilikuwa na mvutano mkali kwelikweli kati ya Haji pamoja na Rushaynah. Sasa Haji Manara takriban kama mwezi sasa amezama kwenye penzi zito na Zailisa ambaye aliwahi kuwa mke halali wa Dulla Makabila, na baadaye penzi hilo la Zailisa pamoja na Dulla Makabila ni kwamba penzi hilo liliweza kuota mbawa kwa sababu ya Haji Sunday Manara kumchokonoa Zailisa na hatimaye Zailisa kumwagana na Dulla Makabila na kuhamia kwa Haji Sunday Manara, kwa sababu ukiangalia Haji Manara ni mwanaume fulani hivi ambaye amekuwa na nyota ya kupendwa na wadada warembo. Yeye akipenda huwa haogopi kutumia fedha Kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni rahisi sana Haji Sunday Manara kumnasa Zailisa, na mpaka sasa hivi ni kwamba wapo kwenye mbuga za wanyama huko maeneo ya Ngorongoro Crater huko wakirabata na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pia Haji Sunday Manara anasema kwamba kwa sasa hivi Zailisa ndio chaguo lake la kwanza na la mwisho, na anatarajia kufunga naye ndoa ambayo itakwenda kuvunja rekodi na ambayo itakwenda kuvunja rekodi ambazo hazijawahi kuvunjwa na msanii yoyote Bongo au na mtu maarufu yoyote hapa Tanzania. Anasema kwamba ndoa hiyo atahakikisha wanasoka bora duniani akiwemo Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi watahudhuria ndoa hiyo ambayo itakwenda kufungwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara, semaji la zamani la Simba Sports Club, na baadaye Haji Manara akaamua kutimkia pale kwenye klabu ya Yanga mitaa ya Twiga na Jangwani pale, na baadaye Haji Sunday Manara akaadhibiwa kutokuwa msemaji wa klabu ya Yanga, lakini pia kuto kujihusisha na mambo ya soka hapa nchini Tanzania. Na sasa hivi penzi la Haji Sunday Manara na Zailisa limeonekana kuteki headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hili ndio jambo ambalo pia Haji Sunday Manara limekuwa likimpa moyo, lakini pia limekuwa likimpa maneno mengi sana ya kuzungumza hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na inasemekana kwamba penzi la Haji Sunday Manara na Zailisa ni penzi ambalo limevunja rekodi kwa hususan tunapokaribia kumaliza mwaka 2023 kukaribisha mwaka 2024. Pilika pilika za Zailisa pamoja na Haji Sunday Manara za kuanza mahusiano yao zilianzia kwenye utambulisho wa msanii wa Diamond Platnumz D Voice pale Masaki Superdome, ambapo D Voice alikuwa akitambulishwa, na ndipo tulipoanza kuona pilika pilika za Zailisa pamoja na Haji Sunday Manara zilipoanzia pale, na hatimaye mpaka sasa hivi wawili hawa wameendelea kurabata na wameendelea kurabata kadri siku zinavyozidi kwenda. Dulla Makabila hafurahishwi na kitendo cha Haji Sunday Manara kubeng na mpenzi wake. Lakini pia mtazamaji, nawe unao nafasi ya kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na penzi hili la Haji Sunday Manara, lakini pia Harmonize kuingia studio na kuandaa wimbo ambao unazungumzia penzi la Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa.
Comment ni nyingi sana kuhusiana na kauli ya Haji Sunday Manara, lakini pia wasanii wengi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuandaa nyimbo hiyo. Ni hayo tu ambao wamejiri kwa siku ya leo, na sina la ziada.